Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuanze kuangazia njia mbili nyepesi za kutibu tatizo la nguvu za kiume. Naam, njia mbili nyepesi za kutibu tatizo la nguvu za kiume. Njia mojawapo ni tangawizi na njia ya pili ni tikiti maji. Naam, njia mbili hizo, tangawizi na tikiti maji, njia mojawapo kati ya hivyo vinasaidia kuondoa tatizo la nguvu za kiume. Tangawizi ni moja ya chakula kinachoweza kurejesha nguvu za kiume. Unaweza kuichemsha tangawizi na ukaitumia kwa kuinywa kama chai asubuhi, mchana na jioni. Pia tangawizi unaweza ukaitumia katika mchanganyiko wa kiasili kwa kutumia habati soda, asali, kitunguu saumu na tangawizi yenyewe. Naam, tangawizi unaweza ukaitumia katika mchanganyiko wa kiasili, ukaweka humo habati soda, ukaweka asali, kitunguu saumu, alafu ukatumia. Safi sana, itakwenda kushughulika na tatizo la nguvu za kiume. Sasa ni vipi unaweza kutumia huu mchanganyiko? Yaani kutumia habati soda, asali, kitunguu swaumu na tangawizi yenyewe, ni vipi unaweza ukatumia? Nikwambie, chukua tangawizi na kitunguu swaumu, vitwange, kisha vichanganye na asali pamoja na unga wa habati soda, na uwe unakunywa mchanganyiko huu kwa kutumia kijiko cha chai kimoja kutwa mara tatu. Asubuhi kijiko kimoja, mchana kijiko kimoja na jioni vivyo hivyo kijiko kimoja. Tumia dawa hii kutwa mara tatu kwa muda wa wiki moja na utaona mabadiliko makubwa mno. Hii ni njia ya kwanza ya kutibu tatizo la nguvu za kiume, njia ya kutumia tangawizi. Njia ya pili ni tikiti maji. Naam, chakula kingine kinachosaidia katika upande wa kuongeza nguvu za kiume ni tunda la tikiti maji. Unaweza ukachukua tikiti lako ukalikata na kutengeneza juisi ya tikiti maji, kisha unakunywa. Ila pia sio lazima utengeneze juisi, hata lenyewe tu unaweza ukalila. Ila jitahidi kutumia tunda hili hata kila siku, kwani litakwenda kusaidia sana kwenye matatizo ya nguvu za kiume. Naam, nimekusogezea hayo mawili matatu, njia mbili nyepesi za kutibu tatizo la nguvu za kiume, tangawizi na tikiti maji.